Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Ndivyo unavyoona, yaani wana msafara wa magari 500, 700, 800, 1000. Yaani nchi yenyewe ni nchi ya kimaskini, lakini unamkuta rais ana msafara wa magari. Uliza nchi inadaiwa ngapi, unaambiwa inadaiwa trilioni 6, inadaiwa trilioni 30, lakini magari 500, magari 600 rais ndo anatembelea. Unaenda wapi wewe pumbavu wewe? Unaenda wapi? Magari 600 ni nchi gani inayotumia? Wewe unahama na kijiji kizima, yaani unahama na kijiji kizima. Sasa wananchi wameamua sasa, kila atakapoona magari ya wabunge, marais, popote mawe mawe, yani ni mawe tu, mwendo ni mawe mawe guys. Si wao wanatupiga risasi, si tunakula na mawe. Na ningependa kuanzia sasa hivi guys, anzeni kuchonga mishale. Si bunduki inalia, watu wanasikia. Sasa hivi ni mwendo wa mishale, mnatengeneza mishale, kama vile mnavuinda cha mchoma, piga risasi mshale, kwa sababu hawa ni watu ambao hawaelewi wanachokifanya wote, yoyote hata yani, unakuta wengine wanakuja pale bungeni na simu zao, wako kwenye selfie. Wewe umekuja bunge kutetea wananchi au umekuja pale kujionyesha fulani, acha kuone bwana mpumbavu fulani leo yuko bungeni? Tuko na wapumbavu wa bunge pale sasa hivi wanazunguka na simu zao wanajipiga piga picha selfie, kujirekodi. Sijawahi ona. Yaani hao ndio watu sasa hivi mmewachagua, mnawaleta pale, afu ndo unaambiwa ati kachaguliwa na sehemu fulani. Acheni upumbavu nyinyi ambao mmechagua na iwe hamjachagua. Wewe mbunge, wewe umekuja pale kuongelea hoja za wananchi, sio kuja pale kujirekodi selfie, kuonyesha simu yako, mjomba fulani sijui nini nini, oya mnaniona nimefika, mlikuwa mnafikira sifiki. Sasa huo ni utoto. Wale ndo watu mnaowategemea guys, wapigeni mawe za vichwa kumanina zao, mawe tu mtakayemwona mawe ya kichwa. Kama mna mayai za vichwani, hawana faida yoyote, wote ni wapumbavu tu. Wanatusaidia nini? Mtu unampigia kura, unatia pumzi, unakaa kwenye jua siku nzima, wanakukimbiza kwenye makampeni yao, uongo mwingi, unampigia kura, akishapata cheo ako na simu yake anajirekodi rekodi na kukuonyesha wewe sijui anafanyaje. Sasa umeenda bunge kutuonyesha sisi unafanya nini? Au umekuja pale bunge kuongelea hoja zilizokuleta pale? Eh bwana, sijui tuko. Yaani kwanza niwaambie kitu kimoja guys. Bunge la Tanzania, kama unataka kusimamia guys, sisi wenye maisha ya chini ndio tunaumia. Tusikubali mpumbavu yoyote aende pale bungeni ikiwa yeye anatuwakilisha sisi, amekaa na simu yake anaturekodi, mwaka ujao mnakuja kumpigia kura. Guys, hiyo tabia ya chini, au wote mwapeleka pale, hamna yoyote tuna faida naye pale. Nashukuru sana guys, see you next video.